Msingi wa mtaa, msingi wa kata, msingi wa wilaya ni familia. Msingi wa kanisa ni familia. Familia ikiyumba, kanisa haliwezi kubaki imara. Familia ikiyumba, mtaa hauwezi kubaki imara. Kwa kama tunaweka mafunzo ya kutosha na mikakati imara ya kunusuru familia, maana yake tutanusuru kila kitu katika jamii yetu. Kwenye familia huko ndiko aliko mlevi, ndiko aliko mkorofi, ndiko aliko mwizi, ndiko aliko mbabaifu. Sasa familia ikiweza kumtengeneza yule akawa salama kule, atakuwa salama kwa kila mmoja wetu. Lakini familia ikilegea, ikalegea kwa mama, ikalegea kwa baba, ikalegea kwa watoto, mwenyekiti wa mtaa anaanza kupata changamoto, diwani anaanza kupata changamoto, jeshi la polisi linaanza kupata changamoto, kanisa linaanza kupata changamoto, kwa sababu tu kwenye familia hapako salama. Wanafalsafa wanasema good citizens will come from good families. Raia bora watatoka miongoni mwa familia bora. So if you have a good family, you give the government an assurance of having the right citizens. Wewe ukiwa na familia bora, maana yake unaihakikishia serikali kwamba itakuwa na raia bora. Lakini kwenye familia yako pakiwa ni diblodibara, umeshatuua. Kwa sababu huku mtaani hakuna mwizi asiyetoka kwenye familia, hakuna mbakaji asiyetoka kwenye familia, hakuna mwizi wa fedha za serikali asiyetoka kwenye familia. Wote hawa ni matunda ya familia.